Kwa wale wajumbe ambao walipewa taarifa, na ndio maana tulipofika tulianza zoezi la kuanza kuhesabu, na huu ndio utakuwa utaratibu wangu kote. Unapoitwa kiongozi kwenye kikao, tena kikao cha kiongozi anayekuja kutoka mkoani au taifa, lakini kiongozi ambaye pia anaambatana na mwenyekiti wa CCM wa wilaya mwenye dhamana ya siasa ndani ya wilaya nzima hii, kuna viongozi nao wanasema hatuendi kwenye vikao. Viongozi hao ndio wale ambao walijaza fomu wakaleta nongo, wakachaguliwa, wakapigiwa kura, wengine wakakata rufaa, lakini hii leo wanaitwa wanashindwa kuja. Kwa hiyo katika hili mimi sitaliacha hivi hivi. Sekretarieti imekaa wapi? Naomba mchukue maelekezo yafuatayo haya. Tukiondoka hapa, kamati nzima ya siasa ya kata hii ibaki hapa, hata kama mkibaki hadi saa 5 usiku. Mjadili hoja ya hawa wajumbe ambao wameitwa hawakuja hapa. Mwandikie barua makatibu wa matawi yote, waeleze wajumbe wao ambao hawajafika hapa hawana udhuru, wako wapi. Barua hizo ziwe copied kwa mwenyekiti wa wilaya, ziwe copied kwa mneki. Kesho asubuhi saa 4 nikipita hapa na kwenda Kwembe na Kibamba, barua hizo nazitaka nizipate. Naeleweka? Narudia sekretari, naeleweka ninachokiongea? Naeleweka eh? Wajumbe wenzangu, naeleweka? Hatuwezi kwenda kwa mazoea. Wewe kama umezoea kwenda kwa mazoea, si kwa awamu hii. Andika barua, jiuzuru, tutajaza nafasi yako, tutaenda kwenye kazi. Kama slogan ya kwetu hapa, kazi tu, kuanzia taifa, Mheshimiwa Rais mnamuona na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi taifa, hadi huku chini tutakwenda kwa slogan hiyo. Hatutakubali mtu atuvute shati. Lakini pia nitoe masikitiko yangu kwa wale wengine ambao tuko hapa, nimeletewa taarifa wengine wako bizi, wako baa wanakunywa pombe. Huu ni utovu wa nidhamu na sio maadili. Sasa nimetuma vijana waende wakawabaini wote na wapige picha. Na katibu nitakukabidhi picha zote hapa. Waitwe wote maadili, waojiwe utovu huu wa nidhamu wameutoa wapi. Haiwezekani hapa mwenyekiti wa wilaya yuko hapa, watu wanakwenda kunywa pombe. Niwaambie tangia saa 3 hakuna mjumbe hata mmoja nilofuatana naye mimi hapa amekunywa zaidi ya kunywa maji. Hakuna hata mmoja alotia riski mdomoni hapa. Wametaka kusimama hawa kusema tupate riski, nikamwambia kuna wajumbe wanatusubiri, tumechelewa, ili niwahi kwenye kikao hichi. Leo hii kuna kuja hapa kuna watu wanatoka wanaenda kunywa pombe. Are we serious? Au tunaleta utani tu? Katibu, watu wako hawako serious. Na huu ni utovu wa nidhamu. Hatutaukubali, hatutauruhusu. Watatu. Naandika kwa secretariat, Sije mkasema baadaye sijaelewa. Maana nitaanza kuwafyatua nyie mkiniambia mjaelewa. La tatu, masikitiko yangu kwa jumuiya ya Umoja wa Vijana.